Alianza kujishughulisha na masuala ya sanaa za uigizaji kama masihara tu. Wakati huo akiwa mwanafunzi wa shule ya sekondari huko nyumbani kwao Izmir, kusini magharibi mwa Uturuki, ambao ni mji wa tatu kwa ukubwa na idadi ya watu baada ya Ankara na Istanbul. Julai 26 mwaka 1979, majira ya saa 3 usiku kwa saa za Uturuki, dunia ikampokea mtoto wa kiume aliyekuja kujizolea umaarufu mkubwa kupitia sanaa ya uigizaji. Alizaliwa na wazazi waliohamia Uturuki kutoka Sarajevo, Bosnia. Wakati huo ilikuwa ndani ya lililokuwa shirikisho la Yugoslavia. Huyu ni mcheza filamu na tamthilia Engin Düzyatan ambaye ni mtoto wa Melvin Düzyatan na mama yake Gulsen. Kwa watu wa Afrika Mashariki wengi wanamfahamu kwa jina la Ertugrul Ghazi, na hii ni baada ya kucheza tamthilia yenye mvuto mkubwa ya Dirilis. Tamthilia hii pia inajulikana kwa jina hilo hilo la Ertugrul.
Kama siku nikigeuza mgongo wangu kutoka kwenye hii njia ninayoipita ambayo nimeapa naiendea kwa ajili ya kizazi changu na kwa ajili ya kabila langu na haki na kweli, basi Oghuz baba yetu asababishe nitawaliwe na upanga wangu mwenyewe. Anga ipasuke, ardhi ichimbike, na kabila langu na familia yangu ifuatilie nafsi yangu mpaka akhera.
Msanii huyu amekuwa kivutio kwa wengi wanaofuatilia tamthilia zake ambazo zimempatia umaarufu katika nchi nyingi na hasa zilizopo Ulaya ya Kati, barani Asia, Amerika Kusini na hata Afrika.
Sasa subira yangu itakuwa chuma na mkono wa adui yangu utakuwa nyundo. Kwa kila pigo itakaloachia nitazidi kuwa imara, nitageuka kuwa upanga utakaowachinja wao wenyewe. Kuanzia sasa silaha yangu ni maarifa.
Baada ya kuonyesha makali katika tasnia ya uigizaji huko shuleni, baadaye akaamua kujiendeleza zaidi alipojiunga na chuo kikuu cha Dokuz Eylul ambapo alihitimu na kuhamia jijini Istanbul, na huko ndipo alipofunguka rasmi kwenye studio na majukwaa ya kuigiza. Alianza na filamu na tamthilia ndogo ndogo, lakini ilipofika mwaka 2005 alialikwa kushiriki katika filamu iliyoitwa Shattered Soul. Mwaka 2007 Ertugrul akaonekana tena katika tamthilia ya Sevgili Dünürüm iliyoongozwa na vigogo Haluk Bilginer, Sumru Yavrukoç pamoja na Nevra Serezli. Kutoka hapo mwendo wake ukawa ni wa kupaa, akishiriki kwenye filamu zingine kadha wa kadha kabla ya kushiriki kwenye filamu ya vichekesho ya romantic comedy. Mbali na kuigiza, msanii huyu pia ni mtangazaji mahiri wa television wa kipindi maarufu cha michezo na burudani kinachoitwa The Million Pound Drop. Ilipofika mwaka 2000 hadi 2019 alishiriki akiwa mhusika mkuu kwenye utengenezaji wa tamthilia Boni Dirilis Ertugrul ambayo ndiyo hasa imempatia umaarufu wa kutosha katika sehemu kubwa duniani ikiwamo hapa Tanzania. Ertugrul ni Alhaji aliyekwenda kuhiji Maka mwaka 2020 akiongozana na rafiki zake wa karibu ambao pia ameshiriki nao tamthilia ya Dirilis ambao ni Turgut Alp, Dogan Bey na Bamsi Beyrek, huku jarida maarufu la The Muslim likimtaja Ertugrul kuwa ni miongoni mwa Waislamu 500 wenye ushawishi mkubwa duniani kwa mwaka huo huo wa 2020. Tamthilia hii ya Ertugrul imemwongezea nguvu za ushawishi hadi nje ya Uturuki yenyewe kiasi cha Rais Nicolas Maduro wa Venezuela na kundi la marafiki zake kwenda kuwatembelea eneo la Beykoz mjini Istanbul ambalo ndilo lililotumika kutengeneza tamthilia hiyo. Hiyo ilikuwa ni ziara ya pili kwa kiongozi mkubwa duniani kuwatembelea Ertugrul na wenzie, ikifuatiwa na ile ya rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliyekwenda huko Kayo Basi mwezi Februari mwaka 2018. Msanii huyu kinara alifunga ndoa Agosti 28 mwaka 2014. Mkewe ni Nelsisha Alkoka.
ambaye ni binti wa aliyekuwa mcheza soka maarufu nchini Uturuki Selim Soydan, aliyeichezea timu za Besiktas na Fenerbahce zote za jijini Istanbul, na wamejaliwa watoto wawili ambao ni Emir Aras Düzyatan na dada yake Alara Düzyatan. Ertugrul amefanikiwa kupata tuzo kadha za kitaifa na kimataifa, ikiwemo ile aliyopokea juzi tu Februari 14, 2021 kutoka India Television Academy Awards. Huyu ni msanii kipenzi cha Waturuki. Kwa sasa ana kipato kinachokadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 5, ikiwa ni karibu sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 11.5. Pamoja na sifa kede kede za umahiri alionao, Ertugrul anasema anafikiria kuacha kazi hii ili kufanya ibada zaidi. Rafiki zake wa karibu wanadai kuwa wazo hili amelipata mwaka uliopita tu mara baada ya kutoka hija kwenye miji mitakatifu.